Mpenzi mtazamaji, karibu tena, ikiwa ni siku ya Jumanne, tunaendelea kujifunza zaidi kama wanafunzi wa Yesu. Kichwa cha somo chenyewe kina reflect kwamba kuwafundisha wanafunzi. Sisi wenyewe ndio wanafunzi wa Yesu siku hizi sasa.
Yes.
Naam, tukiwa siku ya Jumanne, kichwa cha somo kinasema mlima na umati wa watu. Mlima na umati wa watu. Kipi kilitokea? Tutazidi kujifunza zaidi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakualika katika wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako. Tunaomba Roho yako Mungu kama mwalimu na kiongozi wetu. Kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Mlima na umati wa watu. Tukianza Marko sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13, inasema akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu yeyote walioyaona hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na hayo ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtendea yote walioyataka kama alivyoandikiwa. Mlimani na umati wa watu. Kisa cha Eliya kimenigusa hapa. Nakumbuka Sabato iliyopita Jumamosi, kichwa cha somo cha ambacho kilikuwa kinahubiriwa ni kwamba Eliya wa siku za mwisho. Na mpenzi mtazamaji, ukitaka kuelewa zaidi swala la Eliya, hebu ingia katika somo ambalo lilifundisha Sabato, somo hubiri kuu katika Sabato mchana. Nadhani utaipata hapo hapo katika YouTube channel ya SakinaSDAChurch na itazidi kuwa mbaraka wa pekee. Mwalimu Lucas, tukija kwa sehemu hii, kipi kinatokea? Kwanza Yesu anawaambia kwamba kuna watu ambao hawatakufa, wengine wataona ufalme wa Mungu wakiwa hai. Na baadaye kidogo tu tunakuja kukutana na Yesu anaenda na Yakobo, Petro na Yohana mlimani, na tunaona figa mbili zinatokea, kuna Eliya pamoja na Musa. Hili fundisho lilikuwa na maana gani na wao kwenda mlimani?
Okay, nashukuru sana mwalimu. Ili fundi kimsingi ni kwamba kuna, unajua tunatembea na kichwa cha somo kinasema kufundisha wanafunzi.
Ndio.
Kwa ni kwamba Yesu anaona anakaribia misho, sasa kuna mambo yanayaweka sawa kwa wanafunzi.
Ndio.
Hata hili nalo ameona aliweke sawa. Wanatokea Eliya pamoja na Musa. Dhana kubwa ilikuwa ni kuja kumtia moyo Yesu. Yes. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho kinaona. Kwa nini Eliya na kwa nini Musa?
Musa.
Eliya
Ndio.
ni mtu ambaye alitwaliwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti.
Mauti.
Lakini Musa ilikuwa ni lazima aonje mauti kwanza, alafu kisha atwaliwe kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Kwa wanasimama watu wawili, si ndio? Kwa mara moja, mmoja alienda bila mauti, mwingine alienda kwa nini?
Ndio. Bila mauti.
Kwa mauti.
Kwa mauti.
Lakini ni somo ambalo analiinsisti siku 6 kabla aliliongea akiwa hadharani. Anasema hakika nawaambieni kuna watu hapa ambao wataniona, si ndio?
Ndio.
Ehe, kabla mauti haitawafanyaje?
Haitawakuta.
Haitawakuta. Yaani ni kwamba nitakuja na hawatakufa, si ndio?
Ndio.
Kisha watatwaliwa kwenda wapi? Kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo hii inajenga dhana mbili. Ni kweli kumekuwa kuna dhana fulani kanganyifu kwa muda mrefu katika jumuiya ya Kikristo, lakini inafaa turudi hapa kwamba baada ya maisha ya kawaida watu watakufa, si ndio?
Ndio.
Baada ya kufa watalala usingizi mpaka Kristo atakapofanyaje?
Atakapokuja. Lakini wakati Kristo anakuja, kuna watakaokutwa hai, si ndio?
Ndio.
Kuna watakaokutwa hai.
Hai.
Kwa kuna makundi mangapi? Kuna makundi mawili.
Mawili.
Makundi haya yote yana deserve kupata ufalme wa nini? Wa Mungu, si ndio?
Wa Mungu.
Yatatwaliwa. Kwa hiyo hao waliokufa kwanza watafufuliwa, kisha wajoin na hao walio hai, kisha waende wapi? Kwa ni representation ya figures mbili zitakazokwenda mbinguni, fundisho kubwa kuhusiana na kifo pamoja na ufufuo ambalo Kristo ameamua wanafunzi wake wafahamu kuhusu ile.
Mbinguni. Kwa.
Mwalimu, nadhani nimegusa kwenye swali. Asante sana.
Na mbarikiwa sana Mwalimu Lucas. Ametuwekea wazi kuelewa kwamba fundisho la pili kwa wanafunzi ni hili. Nitakapokuja mara ya pili nitawajumuisha watu wa aina mbili. Kuna ambao watakuwa hai, lakini kuna ambao wafu ambao watakuwa wamefariki, lakini nitawafufua.
Mwalimu, kuna wale wanasema kila nafsi itaonja umauti, alafu ni Wakristo.
Kila nafsi itaonja mauti, lakini huyu ni Yesu anazungumza. Yaani unajua kuna wakati ambapo tunakuuliza wewe ni nani, unasema Yesu amesema wewe ni nani? Wewe ukinzane. Nadhani ni dhana tu ya kutoelewa Biblia vizuri.
Sawa.
Naam, tuje sehemu ya pili hapa.
Okay.
Marko sura ya 9 mstari wa 14 hadi 29. Nitakusaidia kusoma mwalimu hapo alafu nikuje kwako.
Sawa.
Anasema hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio wakimsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hebu karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza hapo tunaona kisa cha kutupa mafunzo mengi kabisa. Wanafunzi wanaletewa mtu, wanashindwa kumtoa pepo. Alafu baadaye huyu mtu anatiwa wasiwasi hata na Yesu mwenyewe kwamba kama wanafunzi wake wameshindwa, labda pengine hata na yeye mwenyewe hawezi. Anakuja anasema kama unaweza basi ninaomba umtoe. Nimemleta kwa wanafunzi wako wameshindwa. Sasa kama unaweza basi. Hapa Yesu akisha sikiliza hayo maneno anaona kuna mashaka. Kumbe kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu, alafu Mungu akatazama maombi yako, alafu akaona mbona kama kuna kigezo cha kufanya maombi yako yasijibiwe, na chenyewe ni kikubwa kabisa, kukosa imani. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5, hapana samahani, Yakobo sura ya kwanza aya ya 5 inasema kama mtu amepungukiwa hekima na aje aombe kwa Mungu, yeye awapaye wote kwa ukarimu, na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwa sababu yeye humpa kila mtu kwa ukarimu.
Ndio.
Yaani tena anasema kwamba akiomba kwa shaka hawezi kupewa chochote, asitegemee kupewa chochote, kwa sababu mwenye shaka ni kama mtu ambaye anapelekwa na wimbi hivi na hivi. Sasa huyu mtu naye anaonekana anakuja mbele za Yesu, anatoa ombi, lakini ombi lake lina mashaka. Na Yesu anafichua mashaka yake, anamwambia una maana gani?
Unaposema ukiweza. Sio anamwambia kwamba kwa mwenye imani mambo yote yanawezekana. Sasa huyu mtu anapotambua udhaifu wake katika maombi yake, analia, anasema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Hili ni ombi ambalo kwa kweli kama na sisi tumepungua wakati fulani, tumeshindwa kumwamini Mungu kwamba anaweza kutusaidia. Unajua ni kumwaibisha, hata hivyo ni kumdhalilisha kwamba Mungu, ili tatizo ni kubwa kiasi kwamba yani mpaka natiwa mashaka kwamba pengine usiweze kunisaidia, ila kama unaweza ni dharau kubwa. Lakini tunapokuwa katika hali hii kama huyu mzee, tumuombe Mungu, tumwambie Bwana, tunaamini, tusaidie kutokuamini kwetu. Hilo ni fundisho kubwa ambalo nimejifunza hapa, kwamba kuna wakati tunaweza tusisaidike au tatizo letu lisiondoke, tusitoke katika utumwa wa shetani kwa sababu ya kukosa imani kwa huyo Mungu ambaye tunamuomba. Au tunaweza tukawa tumepeleka matatizo alafu tunaanza kusema labda Mungu ameona tu iendelee kukaa hivyo hivyo. Lakini sio hivyo, tumeconclude kwa sababu hatujamwamini Mungu inapopaswa. Hebu Mungu na atusaidie kama huyu mtu, tuombe, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Asante mwenyekiti.
Nambarikiwa sana Brother Julius hapo. Naweza tukaacha mpenzi mtazamaji tukakuacha na swali hii. Ni katika hali zipi, ikiwa zipo, ulilazimika kupaza sauti naamini nisaidie kutokuamini kwangu? Ulijifunza nini kutokana na uzoefu huo? Kuna wakati tunamwendea Mungu lakini tuna mashaka na yeye, na tunaona madhara ambayo yanatokea. Huyu baba huyu mtoto huenda alikuwa hana tatizo na Yesu, lakini kutokana na kwamba wanafunzi wake wenyewe wana changamoto, wanaanza kutilia mashaka Yesu. Lakini pia changamoto pia
Na changamoto yao tutaizungumzia pia kesho.
Lakini pia kuna sehemu hii ambayo tunakuja kuiangalia, mtoto anahitajika kupona, lakini baba hana imani ya kutosha. Nadhani hili ni somo ambalo nitakuwa tulisisitize sana. Yaani kuna wakati ambapo watu wanashindwa kubarikiwa kutokana na sisi kutokuwa na imani. Ni kitu ambacho nadhani tunatakiwa kuzingatia. Mpenzi mtazamaji, nadhani tunazidi kubarikiwa, na kama Yesu alivyokuwa anatoa mafunzo kwa wanafunzi wake, sisi wanafunzi wa Yesu siku hizi za leo tunazidi kujifunza zaidi. Nikukaribisha tena siku ya kesho ambayo tutakuwa na somo ambalo litakuwa la mbaraka wa kipekee sana. Kichwa cha somo kinasema ni nani aliye mkubwa? Siku ya Jumatano unataka kumfahamu aliyekuwa mkubwa, huenda ni Petro, ndio maana papa wa kwanza akaitwa Petro. Sijajua, tutazidi kujifunza zaidi siku ya kesho. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Tunapohitimisha somo hili, zidi kuwa pamoja nasi. Yale ambayo tunazidi kujifunza, Roho yako mwema akazidi kutuelezea na akazidi kufafanua zaidi tukapate kuelewa, ili tukazidi kufahamu mapenzi yako. Tunaomba machache kwenye Yesu Kristo. Amina.
Amen.